Habari, kwa majina naitwa Mganege Amani. Leo hii tunaenda kujifunza Fibonacci sequence kwenye Excel. Namna gani tunaweza kutengeneza Fibonacci sequence kwenye Excel? Nini maana Fibonacci series? Hizi ni series ambazo tunazipangilia kwa mfumo kwamba next number unaichukua inakuwa ni sawa na jumla ya previous two numbers. Kwa mfano 0 na 1 ambazo ndo namba za kwanza kabisa kwenye Fibonacci series. 0 na 1 ukijumlisha inakuja ni 1. Hivyo unakuja tena 1 jumlisha 1 inafuata 2, 2 jumlisha 1 inafuata 3, 3 jumlisha 2 inafuata 5, 5 jumlisha 3 inafuata 8, 8 jumlisha 5 13, hivyo hivyo. Hizo ndiyo Fibonacci series zilivyo. Tunazitumia wapi hizi Fibonacci series kwenye real life examples? Tunatumia kwenye branches of trees. Tunaona mifano yake kabisa kwenye branches of trees, matawi jinsi yalivyo, lakini pia majani jinsi yanavyotokea pale kwenye matawi yake. Hiyo ni Fibonacci series. Lakini kitu kingine ni flowers petals, mpangilio ya yale maua, na ingine ni seeds of sunflowers, ile alizeti jinsi ilivyo, mbegu zake zilivyojipanga mule ndani, zimejipanga kimfumo wa Fibonacci series. Naomba tuende moja kwa moja kwenye Excel tuweze kuona namna gani tunaweza kutengeneza Fibonacci series. Tumesema Fibonacci series namba zetu za kwanza, ya kwanza inakuwa ni 0, ya pili inakuwa ni 1. Halafu namba inayofuata tunachukua ile namba ya kwanza na ya pili tunazijumlisha. Kwa hiyo tukizijumlisha zile namba mbili za mwanzo tunapata namba inayofuata. Kwa hiyo tunakuja kuandika hapo formula kwamba sawa sawa namba ambayo ni ya kwanza kabisa ipo kwenye column ya A lakini row namba 3. Kwa hapo tunaandika A3, tunajumlisha na namba ya pili ambayo ipo kwenye column ya A lakini row ya 4. Kwa tunasema A4, tunapiga enter. Tutaona moja imekuja. Hivyo tunaenda moja kwa moja tunaigusa ile seli ambayo tuliandikia formula. Tunaenda tunapeleka kasa yetu kwenye mpaka mshale wetu wa kasa umebadilika, umekuwa mstari msalaba mweusi. Tunashuka nayo mpaka pale ambapo sisi tutaamua Fibonacci series yetu iishie. Hivyo tukifika tunaiachia. Tukiachia tunaona Fibonacci series jinsi ilivyokuja. Hivyo tunaona kabisa 0 na 1 ndo namba zetu za kwanza, lakini hii hapa tumechukua 1 jumlisha 0, hii hapa tumechukua 1 jumlisha 1, hii hapa tumechukua 2 jumlisha 1, hii hapa tumechukua 3 jumlisha 2, hii hapa tumechukua 5 jumlisha 3, hii hapa tumechukua 8 jumlisha 3 na kuendelea. Hiyo ndo Fibonacci series. Turudi Excel hide. Kuna namna ya kuweza kuficha columns pamoja na rows wakati unahitaji uweze kuficha vitu vyako visionekane kwa muda huo. Unaweza ukaficha column zaidi ya moja, unaweza ukaficha kwa kutumia group button, unaweza ukaficha cells. Tuanze ya kwanza kwa kuficha columns au rows. Tunaanza ya kwanza, labda hapa tuweke tena nani nyingine, tutumie mifano yetu hiyo hiyo. Sasa tunataka tufiche hii column isionekane. Kwa ili uweze kuficha, unai highlight kwa kupeleka kasa pale juu na click. Ukimaliza una right click, unaenda chini kabisa unabonyeza hide. Utaona column yetu imejificha. Lakini pia ili tuweze kuirudisha, tunaenda kwenye column ambayo ipo both side, yani ile ambayo ipo upande wa kushoto na upande wa kulia ambapo tumehide, tunaigusa. Tukiigusa tunai highlight, unashikilia right hand side, unashikilia left hand side, alafu unaisogeza mpaka pale kwenye ile column yako nyingine, alafu una right click, then unaenda chini kabisa kuna unhide. Ukigusa utaona imerudi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tuka hide column, lakini tunaweza tuka unhide column. Vivyo hivyo kwenye rows unaweza ukafanya hivyo hivyo. Twende sehemu nyingine ambayo sasa hivi niweze kuwaonyesha Namna gani tunaweza tukazuia tukaficha cells? Kwa kutumia, kwanza tuende kwenye hide and unhide using group button. Tunagusa column yetu kama kawaida, lakini tunaenda kwenye data, then tunaenda kwenye group. Sasa kabla ya yote, ngoja nianzie hapa. Tunataka tuifiche hii hapa hii. Kwa unai highlight, kui highlight unashikilia shift alafu unabonyeza arrow ya chini. Kwa arrow ya chini inaenda mpaka pale, alafu tukimaliza tunakuja kwenye data tab, tunaenda mwishoni kabisa kwenye outline group, tunabonyeza ile group, tunazi group. Itatuambia tu group rows au columns. Kwa hiyo sisi tunataka tuende columns, kwa tuna group. Kama unavyoona kuna button moja imeonekana pale juu. Ile button ukiclick pap itazuia, itaificha ile column. Lakini tukifuata tena, tukibonyeza tena jumlisha, inairudisha. Kwa hako ni kamchezo ambako unaweza ukacheza nako siku nzima ukafurahi, unafanya hivi, yani unacheza nini na kuendelea. Kwa sisi tuendelee na tutorial yetu. Tunaweza tukaficha cells pia. Kuficha cell, tunaenda cells zetu kama ndo hizi, unashikilia shift, unabonyeza arrow ya kushuka chini, labda seli zetu zimeishia hapo. Hapo hapo tunaenda tuna right click, tunaenda chini kidogo kwenye format cell. Ukienda kwenye format cell, unakuja kwenye custom. Ukija kwenye custom hapa kwenye type general, wewe unaweka, tuweke hizo semicolon. Utakapoweka semicolon unabonyeza okay, utaona kuna seli kuna namba mule ndani kwenye zile seli zimeondoka, lakini bado zipo. Kwa nini? Kwa sababu tukienda kugusa kwenye seli, ukiangalia kwenye function bar pale kuna sita. Ukigusa tena pale utaona pale kwenye function bar kuna namba zinatokea. Kwa hivyo ndivyo namna ambavyo tunaweza tukazihide hizo value zetu zilizopo kwenye seli. Asante sana na karibu tena kwenye session inayofuata ambayo tutajifunza transpose. Transpose ni namna ya kuweza kubadilisha columns ziwe row na row ziwe column. Tutaenda kujifunza auto fit columns na rows, lakini pia tutaweza kujifunza namna ya kumove columns kutoka column moja kwenda column nyingine, tunaibadilisha tu bila kubadilisha data zetu. Karibuni sana na usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment. Mimi nitakuja kukujibu hapo chini kama wengine ninavyofanya. Hivyo karibuni sana na usisahau kusubscribe.